The man Ibraah and Harmonize Addicted.
Ijapokuwa msanii Diamond Platnumz ameendelea kupinga kwa kile ambacho kimeweza kuonyeshwa kuwa Ibraah ameshika namba 1 katika ranki za mtandao wa Spotify, moja kati ya mtandao mkubwa sana duniani. Ijapokuwa Diamond Platnumz hakuamini kile ambacho amekiona, lakini leo msanii Ibraah ameamua kuthibitisha tena kuwa yeye ndiye msanii ambaye anafanya poa sana katika mtandao huo wa Spotify. Na hayo siyo maneno yangu, waacha nikuonyeshe kile ambacho Ibraah amekionyesha ili watu waamini kwamba yeye ndiyo moto wa kote mbali, huku nguvu kubwa ikitolewa na msanii Harmonize baada ya ngoma yao ya Addiction kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Kupitia account official ya msanii Ibraah aliweza kuachia ripoti kutoka katika mtandao huo wa Spotify na kuandika hivi: African Hits, yani ngoma za African ambazo zimehit sana, huku ngoma ya kwanza ikiwa ngoma ya Ibraah alomshirikisha Harmonize Addiction, ngoma ya pili ikiwa Oga, ya tatu ni In the Dark na ya nne ni Udhando. Hizi ngoma zote zimetoka katika nchi za Afrika, lakini ngoma ambayo inaongoza ni ngoma ya Ibraah. Ibraah hakuweza kuishia hapo, bali akathibitisha tena kwamba ngoma yake imezidi kufanya poa sana ni baada ya kuposti redio kubwa huko Marekani ikiwa imepiga ngoma ya Ibraah na Harmonize Addiction. Kupitia account official ya Harmonize na Ibraah aliweza kupost klipu ya video ikimwonyesha moja kati ya DJ katika kituo kikubwa sana Marekani cha radio akiplay ngoma hiyo. Na ukumbuke kwamba ikiwa ngoma yako itapigwa katika redio yote Marekani, basi una haki ya wewe kuweza kulipwa na redio hiyo, kwani ni kati ya ngoma ambazo zinafanya wasikilizaji wa redio hiyo kuweza kuburudika. Ngoma ya Harmonize na Ibraah imepata nafasi kubwa sana kuweza kupigwa katika redio hiyo kubwa sana huko Marekani. Hii ina maana gani kwa upande wa mziki wa Ibraah na record label ya Konde Gang? Hii ina maana kwamba mziki wa Ibraah unazidi kuwa mkubwa na Ibraah jina lake linazidi kufika maeneo ya mbali sana na nje ya Tanzania. Hii ni hatua kubwa sana ambayo Ibraah ameweza kuipata baada ya ngoma yake kupigwa katika kimoja kati ya kituo maarufu sana huko Marekani. Ibraah hakuweza kuongea chochote, aliweza kuonyesha thibitisho kwamba mimi pia ni mkubwa, japokuwa watu wananiona mimi ni mdogo, lakini rekodi yangu inaendelea kuniamini na kunifanya niendelee kuwa mkubwa ndani na nje ya Tanzania. Jambo hili nahisi litaenda kukata maneno kwa msanii Diamond Platnumz, msanii ambaye bado alikuwa haamini ukubwa wa msanii Harmonize na Ibraah. Ngoma ya Addiction inazidi kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania. Leo ngoma hiyo imepigwa katika kituo cha redio huko Marekani. Hii ni hatua kubwa sana kwa upande wa record label ya Konde Gang. Mimi nisiongee sana, nikuachie wewe mdau na mfuatiliaji wa record label ya Konde Gang, una kitu gani cha kuongea baada ya ngoma hizo kufanya poa sana ndani na nje ya Tanzania? Ulikuwa na mimi Theone Official, wakati wako ndiyo neema yetu sote. Asante kwa kuburudika. Ulikuwa na mimi The One kupendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yako na kuipeleka katika mamlaka husika, nawe utashughulikia, kwa sababu umekuwa ukivunja sheria na mamlaka, kwani haitakiwi utoe matusi katika komenti za YouTube. Kwa hiyo maoni yako tunafanyia kazi na kuyapitia kila unachofanya. Kwa hiyo jiangalie na unavyo komenti, tunaweza kukufanya chochote ambacho wewe unadhani hakiwezekani. Ikiwa utakomenti tusi, basi tunachukua tusi lako na kupeleka katika mamlaka husika na sheria zitafata mkondo wake, kwani hii ni yetu sote. Ikiwa hukuipenda basi unsubscribe, unaruhusiwa, lakini ikiwa umependa na unataka kupata habari zaidi, basi endelea kusubscribe na kuaminisha kwamba utaendelea kuenjoy, kwa sababu hii ni yako na hii ni yetu sote. Na ikiwa mara yako ya kwanza, basi usiache kusubscribe, kulike na kucomment, kwa sababu uwepo wako ndio uwepo wetu. Na ikiwa umetuamini, basi na sisi tunajiaminisha kwako wewe, na hii itaendelea kuwa kubwa kila siku zikienda. Endelea kuisapoti kwa sababu sapoti yako wewe ni kubwa sana kwa upande wetu. Theone Official for everybody. Hapa hutopata habari za Harmonize tu, bali habari nyingi zitakuwa zinamhusu Harmonize. Tutazungumzia michezo, tutazungumzia siasa, tutafanya review za magari na vitu vingi ambavyo vinahusiana na vitu kama hivyo. Naamini utapata kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya Theone Official. Naamini hutojuta kusubscribe wala kupoteza MB zako kwa kuendelea kusikiliza channel yako pendwa ya Theone Official. Ulikuwa na mimi Theone Official. Thank you.